Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Zamaradi Mketema na leo niko site ama nimekuja kutembelea moja kati ya nyumba ambayo ina bidhaa kutoka Emirate Aluminium Profile. Asikudanganye mtu, nyumba ni finishing. Unaweza ukajenga nyumba yako nzuri, lakini ukikosea kwenye finishing umekosea kila kitu. Napozungumzia finishing, nazungumzia madirisha, nazungumzia balcony na vitu vingine. Na leo niko kwenye nyumba nzuri sana, unaweza ukaitazama, ukiangalia muonyesho hadi huko juu, ni nyumba ambayo inapendeza, ina madirisha mazuri, lakini vile vile ukiangalia hata balcony zake zinavutia, za kisasa, na hata zilivyokaa zinaonekana ni bora na imara. Sasa nikupe tu siri, hii ni kazi ama hii ni bidhaa kutoka Emirate Aluminium Profile. Hawa ndio ambao wauzaji na wasambazaji wakuu wa hizo balcony unazoziona na madirisha haya ambayo yanaonekana hapa. So kama wewe ni mjenzi, ni fundi, ni mtu ambaye unatarajia kufanya finishing ya nyumba yako, na recommend Emirate Aluminium Profile. Asikudanganye mtu. Dirisha pekee ambalo litapendezesha nyumba yako, litakuwa imara, litadumu kwa muda mrefu ni kutoka Emirate Aluminium Profile pekee. Fundi asije akakuletea kitu kutoka sehemu yoyote, kataa, kwa sababu unahitaji, umetumia hela nyingi, unahitaji kitu ambacho ni bora kitakachodumu, lakini pia na muonekano mzuri. Hebu angalia hili dirisha lilivyo, ni dirisha ambalo linapendeza sana, lakini utafanyiwa kulingana na ramani ya nyumba yako. Ukiangalia hili ni jembamba refu kulingana na jinsi ambavyo ametaka mteja, na hata hili na hili, nyumba inavutia. Lakini ukiangalia hii aluminium, sio aluminium ya kawaida, ni aluminium bora, aluminium kutoka sehemu ambayo inaeleweka, aluminium kutoka Emirate Aluminium Profile. Asikudanganye mtu, the only place ambayo itahakikisha nyumba yako inakuwa na muonekano mzuri, iwe ni madirisha, balcony, ni Emirate Aluminium Profile pekee. Kizalendo zaidi. Emirate Aluminium Profile, kizalendo zaidi.